Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Wilaya alikuwa anatangazwa na Kawala. Wakati wa Mwinyi wakuu wa wilaya alikuwa anatangazwa ama na Warioba au na Malecela. Wakati wa Mkapa wakuu wa wilaya alikuwa anatangazwa na Sumai. Wakati wa Kikwete wakuu wa wilaya alikuwa anatangazwa mwanzo Lowassa, baadaye Pinda. Tena naona tu asubuhi kuna mabadiliko, wala hamna sijui live. Leo hii kwa sababu rais anataka aonekane yeye kila kitu, rais aenda kusoma wakuu wa wilaya. Lakini sisi tusifanye mikutano, tusiongee na wananchi. Hii ni dalili ya uoga. Kwa hiyo sisi tukae, tuzungumze, tushikwe, halafu wengine wale hapana. Ndio maana lazima tufanye kazi pamoja wabunge wote, na ndio maana namshukuru sana mbunge wa Kilwa kunialika, kunileta kuja kwenye mkutano wake, nimemsalimie tuweze kufanya kazi pamoja, na tutafanya kazi pamoja, wala msiwe na wasiwasi. Hii nchi ni yetu sote. Demokrasia ni kwa ajili ya maendeleo, na asiwadanganye mtu kwamba eti wapinzani wanapinga maendeleo. Hapana, demokrasia ni sehemu ya kufanya watu wachangamke. Demokrasia ni sehemu ya kuleta changamoto, ili hawa waseme hivi, sisi tuseme hivi. Ndugu yenu Bungara asimame bungeni aseme hivi, watu wa CCM wasimame waseme hapana, alichosema Bungara sicho, kile kilicho bora ndio kinafanywaje? Kila. Na ni muhimu sana kufahamu ya kwamba bila demokrasia nchi itakufa. Usipoweka demokrasia, watu watatafuta njia zingine za kutaka madaraka ya kisiasa. Kwa hiyo Bwege, tuendelee kupiga kazi, tuendelee kushirikiana, na ninashukuru sana kwa mwaliko wako wa barua. Nimeikuta barua Kigoma, nikasema nitapita na shughuli zangu, lakini nitapita kuwasalimia wewe na watu wako na watu wa Kilwa. Karibuni sana Kigoma, sisi ni ndugu zenu, lazima tufanye kazi pamoja, na nawaambia tukifanya kazi pamoja, tukishirikiana, maji ambayo yatatumika kupambana na CCM ndio tunayachemsha sasa. Mimi siku zote tasimama nanyi, siku zote tutashirikiana, siku zote tutakosoa bila kutukana, tutakosoa kwa lengo la kujenga. Na mimi kwa baada ya uchaguzi mdogo nitakuwa na mikutano yangu Suleiman, nakuletea na mimi barua, uje Ujiji. Kilwa na Ujiji zinafanana, uje tushirikiane, tufanye kazi hizi, tuhamasishane, tulete maendeleo ya watu wetu, tupambane dhidi ya ukandamizwaji wa demokrasia, tupambane dhidi ya uvurugaji wa vyama. Leo hii mnaona wenzetu wanatoka kwenye vyama kwa sababu wanaahidiwa ukuu wa wilaya. Wewe mtu umekuwa mbunge, umechaguliwa na watu. Unaona jinsi ambavyo Suleiman leo anafurahia kwa sababu ya ubunge wake, ana uwezo wa kumwandikia barua mbunge mwingine kumwalika kuja amani na watu wake. Ukiwa mkuu wa wilaya wewe umepewa amri tu.
Msivunjike moyo, msivunjike moyo, msivunjike moyo. Huwa tunasema treni linalokwenda Kigoma lina abiria ambao kuna wengine wanashuka Morogoro, kuna wengine wanashuka Dodoma, kuna wengine wanashuka Tabora, kuna abiria wengine ameshafika Luiche stesheni moja kabla ya kuingia Kigoma anashuka, na kuna abiria ambao kote huko wanapanda, si ndio? Kama kuna abiria anashuka Morogoro, kuna abiria anapanda Morogoro, si ndio? Mwishowe wote wanafika wapi? Kigoma, mwisho wa reli. Kwa hiyo msivunjike moyo. Kuna watu ambao wanakata tamaa haraka. Kuna watu ambao hawataki tueni, ni watu ambao hawataki shida. Wasitukatishe tamaa, wasituambukize uoga wao, wasituambukize hofu zao. Jambo kubwa kuliko yote ni sisi kuendelea kushikamana. Mimi ni mbunge wa Kigoma mjini, chama changu ACT Wazalendo. Suleiman ni mbunge wa Kilwa Kusini, chama chake CUF. Hivi tunavyofanya ndivyo inavyopaswa kuwa. Hivi ndivyo ambavyo tunapaswa kufanya, na tutaendelea kufanya hivi. Tutapanua zaidi, tualike na wengine na twende na maeneo mengine, ili tuweze kuhakikisha tunaimarishana, tunashikamana, tunatoa changamoto kwa serikali. Katiba inaruhusu vyama vingi. Katiba na sheria ya vyama vya siasa inaruhusu mikutano, lakini mtu mmoja kasimama katoa amri ambayo haipo kisheria. Na kweli mimi hapa leo nikiwa kama kiongozi wa ACT nikitaka kufanya mkutano Kilwa, polisi hawataniruhusu, sababu bosi kasema nini? Hakuna mikutano mpaka nialikwe na mwenye bendera hii ndio nitafanya, au yeye mimi nimwalike na niweke bendera hii kwangu ndio atafanya. Tumerudi nyuma. Haya ni mambo ya mwaka 1992 kabla ya vyama vingi, ndio vyama vilikuwa vinahangaika kufanya mikutano. Tumerudi nyuma. Halafu watu ambao wanawazuia nyinyi kufanya mikutano wao wanafanya. Yaani sawa sawa unapigana bondia, wewe umefungwa mikono, mwenzako yuko wazi, alafu naambia pigana naye. Haiwezekani. Hatukubaliani na msimamo huu wa serikali kuzuia mikutano, na tutaendelea kusema haya. Hatukubaliani na uamuzi ambao serikali huchukua kupora fedha za wakulima wa korosho zaidi ya bilioni 210. Fedha zile ni za wakulima, serikali imezitumia hata kabla sheria haijatungwa, na hatukubaliani na mabadiliko ya sheria yaliyotungwa. Tutaendelea kushirikiana wabunge wote kuhakikisha kwamba jambo lile linarekebishwa ili fedha ya korosho itumike kwa ajili ya watu wa kusini, kwa ajili ya wakulima wa korosho.
Amini kwamba mzee Mabwati hapa mtoto wa njandoa. Oho. Wewe dansa. Nasema unaringa unaringa una nini wewe? Unaringa unaringa.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.